Haya basi, assalamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga, to mzee wa Bunge la Mwananchi, mtu ambaye tumekaa na watu wangu wa kutoka huko Bongo ama Tanzania, nje ya muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza, nashukuru sana kwa sababu wale ambao wamejitokeza siku ya leo katika maandamano ambayo tulikubaliana, tulisema kwamba ni lazima tutokee, hata kama serikali inasema kwamba watu wasitoke, waelewe kwamba hii ni nchi ya muungano wa Tanzania na ni si wakati ambao tupata uhuru. Mambo ya kudanganywa na wale mapare weusi wale waliobaki na Sudan, walibakishwa na Sudan wa Zanzibar na huko Zanzibari, kasema basi na wakae huko na mambo zao. Nataka kusema hivi, jambo ambayo inatutatiza Watanzania ya kwanza ni uoga, kwa kwamba sisi wenyewe tunataka kubadilisha nchi na nchi tunayobadilisha hatutaki kutokea. Wanastahili huwa mnatoka moja hadi mwingine mpaka ule mlemavu atoke, kwa sababu hata yeye mwenyewe anataka uhuru. Ni lazima tuangalie mambo vile mambo yanaenda, ni lazima tuangalie nini ambaye yanatutatiza. Chama cha CCM ni chama ambaye sera zake zimepitwa na wakati, na uwezi sema kwamba unataka usubiri ndio wakuonyeshe njia. Hiyo ni usahau, kwa maana sera zake ni zile zenzi za Mwalimu Nyerere. Si mbaya, lakini wakati huo ni wakati wake umepita. Nataka kusema kwamba wale ambao wanategemea kwamba chama cha Mapinduzi kiwasaidie, ole wao, kwa maana watakumbuka kwamba niliwaambia, kwa sababu hapo awali kabla huyu mama huyu ambaye tunaweza kumuita kama, naweza kusema kama ibilisi, mtu asiyojua rali wala lamu, mama mubepari mweusi, mtu ambaye anakanyanga watoto ni mama. Tunastahili useme kwamba huyu kamwe hamtaki, na kama umekataa jambo unastahili kusimama uwe na msimamo mmoja kwamba asimtaki tena. Mimi nataka kuambia kwamba hapo awali nilikuwa nimewaambia huyu mama hafai, na ndiposa nilimwambia hapo awali nikasema kwamba kama yeye anaona Wakenya ndio matatizo, aje abebe mpaka walemavu warudishe nyumbani, na abebe hao ambaye anayefanya kazi ya ulinzi hapa Kenya kama watchman warudi nyumbani, aje abebe wale wanauza soksi na viatu hapa warudishe nyumbani. Wakenya wabaki peke yao, wasukuma mambo yao kivyao, na mambo yao watawasukuma, nitawasaidia hao wenyewe. Watanzania nao wafanye mambo zao. Mimi hata nasikitika kuwa kwamba tutashirikiana Tanzania kama nchi ya muungano mmoja wa Afrika Mashariki. Hiyo ni makosa makubwa sana, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo imeandika katiba. Tanzania bado inatumia katiba ya ubepari ile ambaye waliandikia Germany, ile ambaye haina mwelekeo yoyote. Wanasema kwamba tuna mabadiliko kwa sababu tuliweka Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kibindua nani? Unastahili uulize. Hiyo Chama cha Mapinduzi kimeshapitwa na wakati. Kimefukuza watu wangapi katika nchi ya Tanzania? Hicho Chama cha Mapinduzi ndio kilipiga Tundu Lissu risasi 16. Hiyo Chama cha Mapinduzi ndio kimeua watu wengi wa Kenya na wakazika. Chama cha na mambo mengi ambayo hatuwezi hesabu. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba ni chama ambaye hakina mwelekeo. Kwa vijana ambaye mnajielewa na vijana ambaye mmesoma, mnastahili kuwa mnaelewa kwamba hatustahili tena kuwa kama tunashirikiana na watu ambaye wajielewi. Sisi wa Kenya tumekubali tubadilishe nchi, na tukasema kwanza ni afadhali tukufe tubaki wachache, na hao wachache wao kama wanakaa na amani. Hauwezi kuwa kwamba mnatuambia kwamba tushirikiane na nyinyi, na huko tukishirikiana na nyinyi, nyinyi wenyewe mko tayari kuua watu kwa sababu ya uchaguzi. Hebu fikiria watu 3,000 ambao waliouawa, zaidi ya 3,000. Mama atakana ICC. Huyu mama atakana ICC, mwanamke wa kwanza duniani kupelekwa ICC kwa sababu ya mauaji ya halaiki ya watu. Katiba ya Tanzania inasema kwamba ukiua watu 100 unastahili kupelekwa hata kwa court ya Arusha, ya East African Court of Justice na uhukumiwe. Kwa nini hukumu wa Court of Justice ikiwa Arusha ihukumu watu kutoka Rwanda na inakataa kuhukumu watu wa kutoka Burundi Na nakataa kuhukumu mtu wa kutoka Tanzania, hiyo yenyewe mahali ambayo koti iko. Ni kitu ya kusikitisha sana. Mimi nimeshangaa na ni jambo ambaye imeshangaza kila mtu duniani. Nikwambie ukweli, kama wewe utatoka hapo Tanzania kwenu na uende mahali ambayo kunaitwa Ulaya, ugaibuni kule, utaamini ukisema wewe ni Mtanzania, watu watakuangalia kama sinema, kwa sababu wanashindwa kama wewe ndio uko na mama bepari. Ndugu zanguni, mimi naomba tafadhali tushirikiane pamoja na tuungane pamoja na tuhakikishe ukweli. Sio hiyo siku ya leo ambayo imefanya maandamano, inastahili iwe na maandamano siku ingine na ingine. Tuhakikishe ukweli tumebadilisha. Hii maandamano ya siku ya leo haijatosha, kwa sababu watu wengi walipata uoga na kujificha kwa nyumba kwa sababu ya kuambiwa ati na jeshi ya polisi kwamba haustahili kutoka. Ndugu zanguni, kama Kenya hakutu kutoka jamani, hatungekuwa na chama na vyama mingi siku ya leo. Mwaka 91 sisi tulipigana tukajitokeza tukijiita Young Turks. Naamini usiamini, mimi mwenyewe nilikuwa natoka Arusha nakuja hapa Kenya kuandamana kwa sababu ya nchi yangu, ili nihakikishe ukweli nimeshirikiana na wenzangu tukiwa Young Turks, tukiwa vijana, tukapigana mpaka tukahakikisha kwamba tumekuwa na multi-party. Leo chama za Kenya ni zaidi ya 60 na hakuna matatizo, hakuna matatizo. Sisi tunapigana ili tuhakikishe ukweli tumefanyika. Sasa hii hata hapa Kenya unasikia hata rais anamuita Kasongo kwa sababu ya tabia yake ni ya Kasongo, ile ambaye tunasema kwamba ni mtu anafanya abrakadabra. Huwezi kuwa kama wewe unajidai ni Muislamu bali umequalify kwa mama matatu. Wewe unadanganya, mdomo yako unaongea uongo, ukikopa ulipi na vitu za watu unachukua. Hiyo ni kuonyesha kwamba wewe ni mnafiki. Kwa hivyo naomba tafadhali, ndugu zanguni, tushirikiane pamoja wa Tanzania, tuhakikishe ukweli kwamba nchi ya Tanzania imepata mapinduzi kamili. Usidanganywe na mtu kwamba ati ukitoka utapigwa risasi. Hata nyinyi wenyewe munaelewa kwamba mkitoka class 7 unaenda kwa mwanamgambo. Mwanamgambo haufundishwi kubeba jembe, unafundishwa kupiga risasi. Na hao wanamgambo hao hao ndio walipindua Idi Amin. Kwa nini? Kwani wanamgambo hapo awali na waleo kwani tofauti? Shida ambayo inawakanyanga nyinyi vijana wa Tanzania ni mambo ambayo mnajidai kwamba nyinyi ni waoga na serikali imesema. Inaambia nani? Serikali ni lazima ifuate sheria zile ambayo si wenyewe tumeandika. Kwa hivyo jambo la kwanza, ili uweze kujiokoa, muhakikishe kweli mumebadilisha katiba, muandike katiba mpya. Hakikisha umeandika katiba mpya ile ambayo inaruhusu ikiwa kwamba mtu ametangazwa, mnaweza sema kwamba hamjakubaliana na muende election tena. Mama bepari kama ule akiingia, mnahakikisha kweli ametoka, ili muweze kujiokoa kutoka kwa hiyo ubepari weusi ya watu weusi ambaye wako sahi wanawakanyanga Tanzania. Nataka kuwashauri kwa roho safi, bila ubaya. Hiyo si incitement ama ile ambayo chochezi. Mimi nawaambia kinanga ubanga kwamba mimi sioni maisha mazuri katika nchi ya Tanzania. Hebu jiulize swali moja ambayo ni rahisi. Mtanzania akitoka kwao aingie Kenya ni kama ameenda Ulaya. Shilingi 100 ya Kenya ni kama shilingi 2300 ya Kenya ya Tanzania. 2300 ya Tanzania. Na saa hii mwenyimwa msaada na mtasaidiwa na watu wa ugaibuni ambao tunasema ni Europe. Jamani, mtaelekea namna gani? Ina maana kwamba shilingi 100 ya Kenya itakuwa kama shilingi 5,000 ya Tanzania. Hiyo ni kuonyesha kwamba maisha kwisha. Kwa hivyo ni lazima mtoke kabla mjamaliziwa kabisa. Na waomba tafadhali tuungane pamoja, si tuwapatia support kwa maneno, tutawapatia support kwa maneno na tutajitolelea mwanga si wenyewe tuwasaidie. Amini usiamini, katika hao wale ambao mlikuwa wanaandamana siku ya leo, kuna wale wa Kenya wengi ambao sitawaambia mmoja hadi mwingine kwamba tumeshirikiana na nyinyi hapo katika nchi yenu ya Tanzania ili tuhakikishe kwamba mmepata usaidizi na tuweze kuwakomboa katika huyu maskini. Kwa maana undugu ni kuvaana, si kufanana. Na ile kitu ambayo naweza kuwaambia ni only one. Ya kwanza, mwanzie na kubadilisha katiba.
Ya pili, muhakikishe ukweli au mabepari ambayo wanajidai kwamba hao ni wa CCM na haiwezi toka, hiyo imeondoka. Kama ANC ya South Africa ilitingishwa, CCM ni nini? Kama hapa Kenya chama cha chochote ambayo kinayetawala, si ukibabaisha mpaka kinalala bila usingizi. Rais mwenyewe analala bila usingizi. Au washenzi ambayo wanakaa pale wanajidai kwamba ni lazima mfuate sheria zao, sheria ambazo zimepitwa na wakati, watawababaisha mpaka miaka gani? Hii ni wakati ambaye ni karne ya 21, ile ambayo haustahili kunyanyaswa, haustahili kufinywa, huwezi kuonyeshwa maneno na watu ambao hawajielewi. Mungu awabariki na awape hekima ili muweze kujielewa. Asanteni na Mungu awabariki.